Na mchamko wa virusi vya korona, Wakenya wametakiwa kukumbatia taaluma ya utabibu na masuala ya afya ili kukidhi hitaji la uhaba wa matabibu nchini. Haya ni kwa mujibu wa mwenyekiti wa chuo kikuu cha MKU Profesa Simon Gicharu. Gicharu ambaye ameongoza uzinduzi wa jumba la kisiasa la Maankuli katika chuo cha Equip Africa mjini Kitale, ameweza kusema hayo. Mwanahabari wetu Boniface Barasa na taarifa zaidi.
Akizungumza katika hafla ya uzinduzi wa jumba la kisasa la maankuli katika taasisi ya mafunzo ya afya na masuala ya sayansi ya Equip Africa mjini Kitale, Profesa Gicharu amesema taifa hili linakumbwa na upungufu mkubwa wa wataalamu wa afya.
What I would urge is that in our schools, especially secondary schools, we try to help our secondary schools get equipped in terms of laboratories and the like, so that we can have enough trained scientists who can in turn become doctors, so that we can have enough qualified health practitioners in this country.
Vilevile msomi huyo amesema kwamba endapo taifa hili litakumbatia na kuipa kipaumbele taaluma ya utabibu, basi litakuwa na uwezo wa kukidhi hitaji la wataalamu hao, kando na kusaidia serikali ya Jubilee kuafiki mojawapo ya ajenda nne kuu.
One of the big four agenda which His Excellency the President has been championing is universal health care. And universal health care cannot be achieved if we don't have enough personnel in the field of medical training. And that is precisely what Equip Africa Institute in Kitale is doing.
Kando na hayo, Profesa Gicharu amefichua kwamba amewekeza zaidi ya shilingi milioni 400 kwa ujenzi wa miundo misingi katika chuo cha Equip Africa na pia analenga kuwekeza zaidi ya milioni 600 ili kuhakikisha kwamba wanafunzi wanapata mazingira bora ya kusomea. Kauli iliyotiliwa uzito na mkurugenzi wa taasisi hiyo John Ngoshi.
I want to wish you the very best. Make use of this facility. It is now yours. We are going to create an enabling environment so that when you are not studying and you wanted to play, what else you wanted to do, then you can be able to do. And once you do that and you become good.
Tuna furaha tele siku ya leo kwa sababu hii facility ambayo tumepata ya ultra modern dining hall kutoka kwa Mount Kenya University Foundation itawezesha sasa kuwa na wanafunzi wameweka social distance, na kwa hivyo tutaweza kukabiliana na hili janga la coronavirus pandemic.
Taasisi hiyo ni miongoni mwa taasisi zinazotoa ukufunzi wa afya Bonde la Ufa. Boniface Barasa, TV47, gatuzi la Trans Nzoia.